Tunazungumzia swala la VVU na mafanikio tunayoyapata, na hatutaji jina la mtu na hatuna dhamira ya kumtaja mtu, lakini tunataja yale mafanikio tunayoyaona kwa kuwasaidia watu na changamoto tunazozipata katika safari ya ufumbuzi. Changamoto kubwa ni uelewa, changamoto kubwa ni uelewa, kipato, lakini tunakwenda vyema. Kuna mtu kama Mungu atajalia tutapima mara ya pili, kama ataweza kupima mara ya pili tena viral load, itakuwa imetusaidia. Kwa miezi 3 tutakuwa tumeweza ubora wa kubuni kila kitu, kila siku, kuliko kuwa na mfumo ule ule endelevu unatupa tija kubwa. Kwa mfano kama mtu huyu tutapima tena baada ya mwezi, tuchukue labda miezi 3 mpaka 4, tutakuwa tumetengeneza habari mpya nyingine au historia upya kwa kuweza kumsaidia mtu ambaye tayari virus walikuwa wengi kwenye damu kiasi kwamba wameshatengeneza bakteria, wametengeneza tezi kwenye utumbo na kumfanya mtu kuwa hafifu kiasi kwamba hata kula hawezi. Lakini kwa dozi moja imeonyesha kwa mujibu wa viral load machine, imeonyesha tumemaliza 95% ya virusi. Kama mama huyu atakuwa na uwezo wa kumpima tena mwanae, tukapata majibu ya pili, tafsiri yake kwa miezi 3 tumeweza kumaliza virus wote na mtu kuimarika katika mwili, yaani mwili wake kuimarika na kuendelea vizuri. Hii itakuwa inaleta tija kubwa, na Mungu akijalia itakuwa ni kigezo muhimu cha kushawishi nchi zingine kuona kuna kila sababu ya kutumia dawa ambazo zinatengenezwa na TR MSIGWA. Hilo inawezekana. Lakini inaonyesha dawa hii namna gani inaweza kwenda kuondoa wingu zito kwenye damu na kuifanya tabaka ya tatu ya ngozi kuwa imara na kuondoa vile vipele vinaotoka kama majipu na kuacha ngozi ngumu katika mwili na mwili kuwa na madoti mengi kwa sababu ya kula dawa ambazo zinaitwa za kitaalamu, madhara yake. Kwa hii itakuwa imeleta tija kubwa, na kama Mungu atajalia tutakuwa tumefanikiwa. Mama huyu kama atakuwa na uwezo, na mimi niko radhi kupitisha bakuli kwa marafiki zangu, ina maana tuweze kumpima kwa mara nyingine kama mama yake atashindwa. Tuna kila sababu sasa kutangaza rasmi dawa inauzwa kiasi fulani, wenye mamlaka wachukue ushuru wao na sisi tuchukue chetu, na hii ndio italeta mapinduzi makubwa katika safari yetu ya maisha. Hoja huvunjwa na hoja, hoja haivunjwi na maneno ya usuto usuto, hapana. Na mimi nitoe wito kwa nia safi kabisa, mimi sifungamani na chama chochote cha kisiasa, lakini naamini muda si mrefu, Mungu akipenda, taifa letu litaingia katika harakati za uchaguzi. Wasikilizeni wagombea vizuri sana kwa umakini na uhodari wa hali ya juu. Mwachague watu wanaoweza kwenda kushughulika na matatizo muhimu ya Watanzania ili Watanzania waweze kumudu gharama za matibabu, lakini waweze kudumu vile vile gharama ya vifaa tiba, kwa maana ya kujua hali zao za afya kila baada ya muda mfupi, ili awe na maamuzi sahihi ya kuendelea kutumia dawa au kuacha kutumia dawa kutokana na majibu anayopata, kwa maana atakuwa na uwezo wa kwenda kulipa hata katika hospitali binafsi ili kuweza kupata majibu kabla na baada, ili kuona mafanikio aliyoyapata ni yapi. Hii ndio faida ya kila siku kuwaza kitu gani uongeze, kitu gani upunguze. Ni gharama kubwa, inatufanya wakati mwingine marafiki zetu tunawakera kutuambia leo tusaidie hichi, leo tusaidie hichi, hakikisha tuweze kufikia katika kiwango tunachofikiria. Hili ni tatizo kubwa sana liko, lakini kila kukicha marafiki zetu hawatutupi mkono. Hata gharama ya kusafirisha dawa, nilimwomba rafiki yangu mmoja yuko Shinyanga, ameweza kusaidia bila kuchukua hata dakika 20, tumeweza kufanya hivyo. Na nimesema kama tutafanikiwa, tulikuwa tutoe Jumamosi na Jumapili, Lakini tumecheza kidogo, naamini kati ya Jumatatu au Jumanne tutaanza kuwapigia simu wale marafiki zetu waliotumia zaidi ya dozi mbili tatu, ili wajaribu na dozi hii ambayo tulimpa kijana huyu ambaye yuko hali mbaya sana, lakini kwa muda wa mwezi mmoja amepata mafanikio makubwa, na mzazi wake akishindwa, tutajaribu kuwaambia marafiki zetu wamlipie ili tupime mara ya pili tuone jinsi mafanikio tunayopata. Na hii italeta tena mapinduzi ya kifikra. Kwa nini tulikuwa tunataka kuondoa ule mstari wa positive? Tutaanza sasa kuanza kutumia hii. Baada ya hii sasa ndio tutakwenda katika kupoteza ile memory, na mtu aendelee kujisikia yuko huru na aweze kufanya kitu ambacho alikuwa hawezi kufanya kabla na aweze kufanya sasa. Kwa hiyo wenzetu wa kimagharibi wanafanikiwa kwa sababu serikali zao zinawawezesha watu wenye vipaji, wenye uwezo wa kuvumbua, ili baadaye nchi na watu wake wa taifa lile wafaidike kwa kile walichokipata kutoka kwa raia mmoja mwema ndani ya mataifa hiyo. Lakini nchi za Afrika bado ni changamoto. Kwa hiyo tafiti zetu zinakwenda taratibu taratibu na hali ngumu kutokana na mazingira, na hatuna tabia ya kuomba na mamlaka au kuomba taasisi kubwa ziweze kutusaidia. Tunakwenda kwa tafiti sisi kwa sisi, lakini kila kukicha Mungu anatupa faraja kubwa na ya kutosha, inatupa uhakika hata kama mfukoni hatuna pesa, lakini tunaamini muda si mrefu tutakuwa na hela nyingi ya kutosha kutokana na majibu tunayoyapata. Tatizo, changamoto ni nyingi, lakini napenda kuzungumza changamoto moja, na nikipenda kuzungumza changamoto na washawishi watu wenye haki ya kupiga kura waitumie ipasavyo haki hiyo. Kukaa miezi 6 bila kujua dawa unazokula zinakusaidia kwa kiwango gani ni tatizo. Kukaa mwaka mmoja pasipo kujua dawa unaotumia inakusaidia kwa kiasi gani ni changamoto kubwa. Ni vyema ndani ya miezi 3 au miezi 6 uwe na taarifa sahihi ya afya yako. Sasa huenda wewe kipato chako ni kidogo, lakini mamlaka ikiwa vizuri inaweza ikakusaidia ndani ya miezi 3 ukawa na taarifa sahihi ya afya yako na faida gani unapata kwa dawa hizo au hasara ipi unapata kwa kutumia dawa hizo. Kwa hiyo ni vyema. Kwa mimi na hakika kwa mujibu wa takwimu naoipata kwa watu nawauliza na mafanikio nayaona na watu wanaolaumu, bado tuna asilimia zaidi ya 98 tunakwenda vizuri zaidi na tutafanikiwa kwa uwezo wa Mungu bila tatizo aina yoyote ile. Mtu mmoja aliniuliza, sasa lini utaanza kutangaza dawa rasmi? Hili ni swali ambalo kwa kweli huwa sipendi kulijibu, lakini inalazimika. Muda si mrefu tutalitolea jawabu, lakini kwa sasa bado sipendi kulijibu kwa sababu bado tunazunguruka. Timu ya kwanza iko mtaani inazunguruka, na muda si mrefu timu ya pili itakuwa mtaani inazunguruka. Baada ya timu hii kukamilisha kuzunguruka kwake, ndiyo sasa tutasema kwa sasa tunaweza. Kwa nini hatujasema sasa? Tatizo bado lipo kwenye vipimo. Kuna watu walikubali kunisaidia mashine, lakini gharama ile ya kuweza kuwalipa watu na kununua zile agenti kidogo ziko tatizo, kwa sababu watu wote marafiki zetu wasema kubali kupima, lakini ukitazama bwana, asilimia kubwa wamekubali kukopa. Sasa hili nalo linatupa shida kidogo, lakini kama tutapata jawabu hili inaweza ikatusaidia vizuri zaidi kupata jawabu stahiki. Lakini naamini na nitoe wito, kama kuna mtu tofauti na mwanangu ambaye yuko Tukuyu, kama kuna mtu ambaye hajafanikiwa, hata leo nilikuwa naongea na dadangu mmoja kutoka Kigoma, naambia dadangu nitumie vipimo, maskini ya Mungu vipimo hakuna. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, lakini kama yupo anasema TR Msigwa mimi sijafanikiwa, wakati wote, hata Ijumaa sipendi kupokea simu, nitapokea simu yake ili tuone kweli hajafanikiwa, ili tuweze kufikia mafanikio. Hili ni jambo zuri sana. Kwa hiyo naamini tunakwenda vyema sana na tunalipatia jawabu stahiki, na hata hawa wanaokula ARV hawana njia ya mkato, ni kutumia dawa ya 4A9 ili kuondokana na maradhi yatokanayo na madawa hayo ambayo kwa kweli yana dhiki kubwa katika mwili wa mwanadamu.